Karibu Tuzo Online.
Tunaona mna bado upo katika media tour na mna kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wenu wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao unabeba hisia kubwa za Watanzania. Ni dabi yako ya kwanza ukiwa kama msemaji wa Yanga, unaizungumziaje?
Yes, kwa mimi ni mchezo special. Nimekuwa kwenye nafasi hii na umekuwa mchezo wa kwanza wa dabi kwangu mimi, lakini hizi dabi nimekuwa nikishiriki kama mwandishi, nimekuwa nikishiriki pia kama shabiki wa Young Africans. Kwa hiyo hakuna upya zaidi ya nafasi tu ambayo nimeipata. Ni mchezo special kwa Young Africans, lakini mchezo muhimu kwangu kwa sababu ni mchezo wa kwanza nikiwa kwenye nafasi ya afisa habari.
Yanga kwa hivi karibuni ameonekana kuwa ni mwamba mbele ya Simba, ameshinda karibuni michezo mitano, kati ya michezo mitano kashinda mitatu, sare ikiwa imeenda miwili. Inaongeza morali kuelekea katika mchezo wenu wa sita kwa hivi karibuni mlivyokutana watani.
Yes, huu mchezo sisi ni muhimu sana sana. Ni muhimu kwa sababu dakika 90 hizi zimechukua alama tatu ambazo zitatupeleka kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, mahala ambako Young Africans tunastahili kukaa. Lakini pia dakika 90 hizi ni kipimo kizuri kwetu kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo hizi sio dakika 90 za dabi tu, ni dakika 90 special kwa Young Africans kuelekea kwenye mambo mawili ambayo tunayalenga kwa wakati huu.
Matokeo wakati mmetolewa dhidi ya Al Hilal, watu walitegemea mji ungetaharuki, mashabiki wamekuwa humble. Na vipi hali ya wachezaji? Sababu tumeona mashabiki wamekubali kupokea ile hali kwamba no way, kuna njia nyingine tunaweza tukapita.
Wachezaji morali ipo juu sana, na kitu pekee ambacho kina motivate kwenda kwenye mchezo huu ni kuhakikisha wanawafanya mashabiki wa Yanga wanafurahi tena. Tumetolewa kwenye Champions League na ndio ilikuwa target kubwa ya Young Africans kucheza makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya kuyakosa kwa miaka takriban 24. Kwa tulikuwa na hiyo dhamira ya dhati, lakini tumeshindwa. Kwa hiyo tuna mechi ya ligi kwa ajili ya kurudisha tabasamu kwa mashabiki wetu, lakini pia kujenga confidence ya team kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho.
Pengine kuna wachezaji wowote watakaokosa mchezo wa siku ya Jumapili?
Wako wachezaji ambao wanakosa kwa sababu za kanuni. Of course kila mtu anafahamu Bernard Morrison bado anatumikia adhabu, lakini kwa maana ya majeraha, kambi yetu mpaka sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna majeraha yoyote ambayo yapo kwenye kambi yetu. Kwa hiyo wachezaji wote wako full na tunaamini inshallah tutafika siku ya mchezo wakiwa fit kama ambavyo wako sasa hivi.
Je, mnazungumza vipi labda na mashabiki kuelekea, mnazungumza vipi na wachezaji kuelekea katika mchezo?
Wachezaji nimekwambia wanajua umuhimu wa hizi dakika 90 na wanatambua nini mashabiki na wanachama Young Africans wanahitaji kwenye mchezo huu. Tumekuwa na mafanikio kidogo mazuri dhidi ya Simba kwenye dabi, lakini haimaanishi kwamba Simba huwa ni timu dhaifu. Huwa tunaifunga Simba nzuri, na hiyo ni matokeo ya sisi kujiandaa vizuri na kuwa na timu nzuri zaidi. Kwa hiyo hatujabweteka na wachezaji hawajabweteka kwa sababu ya hiyo rekodi ambayo tuko nayo, bali tumeongeza maandalizi, tumeongeza concentration yetu kuhakikisha tunapata hizi alama tatu ambazo ni muhimu sana kwa wakati huu.
Wanasema kitanda ambacho kilaliwa kujua kunguni wake. Wewe ni msemaji wa Young Africans ya Ali. Kuna story ya Yanga, kuna fujo, makocha waelewani, mara wachezaji wamefuta kwenye bio zao kwamba ni wachezaji wa Young Africans. Wana Yanga wanataka kusikia ama tuweke sawa hizi story zikoje? Ni story za kuwatoa kwenye njia kuelekea katika mchezo wenu wa dabi.
Ni propaganda tu zinatengenezwa. Unajua tunapoelekea kwenye mchezo mkubwa kwa culture yetu ya Tanzania, hivi ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Young Africans tumeshapita hizo level za kuanza kujadili propaganda ambazo watu wanatengeneza. Kambi ya timu yetu iko salama, watu wanakwenda mazoezini. Uwanja pale Avic unaruhusu mashabiki kuona mazoezi yakiwa yanaendelea. Kama ingekuwa na taharuki hiyo, basi taarifa zingeshatoka na uthibitisho hata wa picha au video, lakini kambi iko safi. Kwa sisi tunaelewa ni propaganda kulingana na tamaduni zetu. Kwenye kutoa unasema utulivu wa kambi ya timu nyingine, kwa ni vitu vya kawaida. Si hatuko hapa kuvielezea hiyo vitu kwa sababu ni vitu vya kawaida, tunajua vilishapitwa na wakati.
Mayele ameonekana kuwa ni mwiba katika safu ya ushambuliaji hususan kwenye hizi dabi za Kariakoo. Hali yake ikoje? Maana kuna watu wakisikia kama yuko sawa basi pressure inaweza ikaongezeka, isije BP huko, lakini kuna watu wakisikia kwamba ana mushkeli kidogo inaweza ikawa haueni kwao.
Fiston Mayele ni yes, amekuwa na performance nzuri kwenye dabi. Lakini yeye binafsi alikuwa hayuko sawa baada ya kushindwa kuisaidia Young Africans kucheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo motivation yake ambayo iko mbele yake ni kuhakikisha anafanya vizuri pia kwenye huu mchezo.
Lakini huwa afungi ya magoli peke yake kutoka na mpira kwa goalkeeper mpaka mbele. Anahitaji pia performance ya wachezaji wenzake, kuwa fit, concentration kuwa vizuri, na naamini inshallah yeye akishirikiana na wenzake tuna nafasi ya kuipa Young Africans point 3 kwenye dabi.
Yanga wamejifunza nini kwenye mashindano ya kimataifa hususan kutumia uwanja nyumbani na kwenda kucheza away?
Anayejifunza jambo huwa asemi, anayejifunza jambo huwa anatenda ili kuonyesha nini amerekebisha kwenye makosa yake. Sisi tupo kwenye mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, tuna mechi ngumu dhidi ya Club Africain na inshallah kile ambacho tumejifunza kwa Al Hilal tunataka tukithibitishe kwa vitendo kwa Club Africain.
Ukikutana na watu wanaosema Al Hilal alikuwa ni mgumu kuliko Club Africain, una comment gani juu yao?
Club Africain ni wamba kaka, wale ni wamba, na hasa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Tunisia ni taifa ambalo linashika nafasi ya pili kwa kutoa mataji mengi ya kombe la Confederation. Kwa hiyo unacheza na timu ambayo yenyewe inashika nafasi ya pili kuchukua mataji ya ndani. Kwa hiyo ukichukua mataji ya ndani maana yake wana hiyo experience, lakini pia wanatoka katika taifa ambalo limezoea kushinda kombe la shirikisho. Kwa hiyo haitakuwa rahisi. Hawa watu ni wagumu kidogo compare na Al Hilal. Na wote tunafahamu kwa football ya Afrika, timu za kaskazini, Waarabu wa kaskazini huwa ni wasumbufu kuliko hawa wa Sudan.
Kama juzi uliandika katika page yako ya Instagram ukasema wananchi wamemiss kutetema. Hii ilikuwa na ishara gani?
Hii ni ujumbe ambao nimempa Fiston Mayele. Nilitumwa na mashabiki na wanachama Young Africans, wakaniambia bwana brother, sasa hivi tunahisi mabegi yanatuuma na miili imepooza pooza kidogo. Kwa hiyo tufikishie ujumbe kwa Mayele bwana, tunataka tuteteme. Nikamfikishia ujumbe na akaniambia inshallah watu waje kwa wingi Jumapili Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Fiston Mayele anachokitaka watu waende kwa wingi. Hajasema atafanya nini, amesema watu waende kwa wingi, watu wote ambao mabegi yanauma, miili imekuwa na uchovu, basi inshallah tujitahidi kukata tiketi mapema na tuende kwa wingi Benjamin Mkapa.
Pengine mashabiki wa klabu ya soka Yanga wanadai, wanasema kwa sababu tumetoka katika kombe la mabingwa, wanasema hasira zote zitamrudia mnyama na pale tuliteleza tu. Vipi nyinyi kwa upande wenu, ni hasira kweli mtaweza kuzirudisha?
Hasira tunazo kweli, wala sio utani. Yaani tuna hasira kweli ndugu yangu. Wala tusiongee hapo tukawadanganya. Hasira tunazo kweli na tunajiandaa vizuri kwenye huo mchezo. Sisi lengo letu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu. Na ukizungumza kwenye ligi kuna title favorite ambao wanapewa nafasi. Kwa hiyo sisi tukimfunga title contenders mwenzetu tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Sasa ukiplus na hasira ambazo tuko nazo, utakuwa mchezo mzuri inshallah.
Msemaji wa Simba alisema kwamba hii ni kama fainali yenu ama kombe lenu ambalo mnalihitaji. Mnaamini mkiwafunga haitawapunguzia kitu, ila nyinyi mtajinasibu kwa kuwa mmewafunga Simba. Una comment gani juu ya kauli yake?
Wao haitawapunguzia kitu. Wamesema haitawapunguzia kitu.
Haitawapunguzia kitu sababu wao wako makundi. Kwa hiyo nyinyi hata mkiwafunga haitapunguza kitu.
Kitu kwa sababu tutapata alama 3, tutakwenda kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League, na ukifika mwezi wa 5 inshallah tutajua nani ambaye amenufaika na kushinda dabi. Ikifika mwezi wa 5 tutapiga hesabu zetu vizuri.